Taarifa za muda huu ni kwamba inasemekana ya kwamba mchumba wa Sabaya alifanikiwa kupiga simu moja kwa moja mpaka Ikulu, yaani kwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya sita, akimtaka Rais Samia aweze kutia mkono wake katika kile kinachomkabili Ole Lengai Sabaya, na mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo. Kwanza, kabla hatujaendelea ama sijakusomea jinsi walivyokuwa wakizungumza, naomba nikukumbushe ya kwamba hii ni habari ambayo tumeipata kutoka katika ukurasa wa Veronica Francis, mwanadada huyu ambaye wengi tunamfahamu kama mwanaharakati. Sasa Veronica Francis kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kumposti mdada huyo ambaye inasemekana kwamba ndiye mchumba wa Ole Lengai Sabaya na kuweka ama kuandika maneno yaliyokuwa yakisomeka kama ifuatavyo. Baada ya mke wa Sabaya kupiga simu moja kwa moja Ikulu kwa Mama Samia na kuomba mama ampunguzie adhabu mumewe Sabaya aliyefungwa miaka 30, haya ndiyo majibu ya mama, ambapo mama aliweza kumjibu ya kwamba mumeo alitakiwa kunyongwa na kufa kabisa, dawa ya muuaji na yeye afe. Watu kama akina Sabaya sitamani kabisa kuwaona nchini mwangu. Du, huyu mama ana roho ngumu. Bora Magufuli sio kwa uonevu huu. Tozo zimepanda, ajira hamna, anaua watu, hatufai 2025, sijui nani atamchagua. Tazama mazungumzo ya mke wa Sabaya na mama. Hayo yalikuwa ni maneno ya Veronica Francis, mwanadada huyu mwanaharakati, si maneno yangu. Sasa baada ya posti hiyo nilichukua baadhi ya maoni nikaona ni vyema nikusogezee ili na wewe upate kufahamu ni kwa jinsi gani Watanzania wamelipokea hili swala la mchumba wa Sabaya kupiga simu Ikulu, na maoni hayo yalikuwa ni kama ifuatavyo. Kuna mmoja hapa aliweza kucomment na kusema kwamba Sabaya si jambazi, kwani sikaua watu kibao, bora na yeye anyongwe tu. Jambazi kipindi cha Magufuli waliuawa, na yeye auliwe tu. Mwingine pia hapa aliweza kucomment na kusema kwamba sijawahi piga kura, lakini kwa Mama Samia nitadamka saa 11 kupanga foleni nimpigie kura mama. Amejua kunifurahisha, kapandisha madaraja kwa walimu, polisi, kawapandisha vyeo, ajira katoa na anaendelea kutoa. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba nitakuwa na shughuli nyingi siku ya kupiga kura, kwa hiyo sitohudhuria. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba majibu mazuri tu, mbona kwa Sabaya. Sasa hayo ni baadhi ya maoni ya Watanzania kuhusiana na kile ambacho Veronica Francis aliweza kukifikisha kwa jamii kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa tukirejea kwako mchambuzi wetu, unahisi kwamba Rais Samia ana uwezo wa kuingilia hili swala la Sabaya, na ukizingatia tayari mahakama imeshatoa hukumu kwa Sabaya, japokuwa inasemekana ya kwamba atakata rufaa?
Naam, asante sana. Naomba nitoe maneno matatu au zaidi. Swala la aliyekuwa mchumba wa DC wa Ole wa Hai Ole Sabaya kufanyaje kupiga simu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama lina matumaini, sidhani kama lina matumaini yoyote yale.
Ndio.
Unaona, maake ukija kuangalia ili swala mahakama lipo ndani ya mahakama na mahakama tayari mahakama imeshaitolea maamuzi.
Maamuzi.
Sasa wewe unapompigia rais simu kwamba ampunguzie adhabu Ole Sabaya na tayari mahakama imeshatoa maamuzi, yani ni kama unachemka, yani unachemka kama maji.
Yaliyopo jikoni. Sasa hata Mheshimiwa Rais mwenyewe hawezi, na sidhani kabisa kwamba Mheshimiwa Rais anaweza kupangua kilichotolewa ambacho mahakama imesha kitatua. Sawa. Sasa ukiangalia kwa mitizamo hiyo, kwanza kabisa rais aliyopo madarakani au rais yoyote yule, kulingana na katiba ya nchi inavyosema, sawa. Sasa rais ana mamlaka ya kuingilia mahakama au kupangua swala ambalo mahakama imeshaingilia. Maana mahakama ikishatoa hukumu imetoa, labda muhusika yeye kama yeye akitoa akikata rufaa, na rufaa yenyewe ile lazima kwanza wanaiangalia ina vigezo gani kwanza, ni kipi ambacho kinazungumza anacho yule mtu husika anachokizungumzia, na pia watakaa wataangalia, je, inawezekana? Je, ikitokea kwamba inawezekana sawa, unaona. Lakini rais kama rais hana mamlaka yoyote, na hawezi kabisa, hawezi kwenda kupangua kesi iliyopo mahakamani. Sijawahi toka nizaliwe mimi, sijawahi SHUHUDIA au sijawahi sikia kwamba kesi ipo mahakamani alafu Mheshimiwa Rais akaingilia kati. Unaona. Kwa hiyo sidhani kabisa yani.
Okay.
Naam.
Asante sana kwa kuwafahamisha Watanzania kitu ambacho pia nafikiri kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawakifahamu. Na mtazamaji, hiki ndicho ambacho tumekusogezea siku hii ya leo, na ni matumaini yetu ya kwamba u mzima wa afya kabisa na unaendelea kuenjoy na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Hii ni Bisan Online Media. Make sure una subscribe kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kuwepo katika chaneli hii, na kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza ili uweze kuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali na video zetu ambazo zimefanyiwa upembuzi yakinifu kutoka katika vyanzo mbalimbali vya habari. Asante na uwe na siku njema.